Mwaka 1905 katika kijiji cha Nandete, tarafa Kipatimo, wilaya ya Kilwa, vita ya Majimaji ilianza hapo, lakini mwisho wa siku ilikuja kukomea hapa Songea. Nduna Songea huyu ni miongoni mwa kiongozi ama jasiri na shujaa aliyeacha alama kubwa na kuondoa lawama kwa historia yake kubwa aliyoiacha hapa. Songela tulivulane. Hii ilikuwa ni kauli ambayo anaizungumza kwa kuashiria kwamba tusogee kwenye uwanja wa mapambano tukapigane. Kipindi hiko na Wajerumani kwenye vita ambayo ilikoma mwaka 1907. Zaidi ya mashujaa 66 walizikwa kwenye kaburi moja, huku Nduna Songea akazikwa baada ya siku 3. Historia ina maana pana sana kwa kila Mtanzania kuifahamu na kujua siri ya maisha yetu tulipotoka na waliotupigania ni wakina nani. Karibu sana. Mimi naitwa Ally Kashmiry, unionapo kuna jambo, na hapa nipo na Baltazari ambaye kimsingi yeye ni mhifadhi mkuu wa makumbusho ya Majimaji hapa Songea mkoani Ruvuma. Kaka Baltazari, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Moja ya kauli ambayo kila mara huwa inanirudia ni kauli ya Songela tuzivurane, tusogee kwenye uwanja
wa vita tukapigane. Ni kauli ambayo alikuwa akisema huyu Nduna Songea Luafu Mbano, lakini jina lake halisi alikuwa akiitwa Galauleli. Galauleli Luafu Mbano.
Kwa hiyo Nduna Songea jina lake halisi ilikuwa ni Galauleli. Nduna Songea limetokana na nini hasa ili Nduna Songea?
Sasa Nduna kwa Wangoni, Nduna maana yake ni msaidizi, msaidizi wa chifu, na Inkosi kwa Kingoni ndio chifu mkuu. Kwa hiyo wapiganaji ambao walikuwa wakipigana wakati wa vita ya Majimaji walikuwa ni Nduna 12 kwa maeneo ya hapa Songea kulikuwa na manduna 12. Kwa hiyo Nduna Galauleli Luafu Mbano yeye ndiye alikuwa nduna mkuu na alikuwa msaidizi wa karibu sana wa chifu na ndiye alikuwa akiongoza majeshi. Sasa Wajerumani walivyokuwa wakisikia akiamrisha wanajeshi wake kwenda vitani, alikuwa akisema Songela tuzivulane, Songela tuzivulane. Wajerumani wakaubadilisha huu mji wakasema twendeni kwa Songea. Wao watu wanaenda kupigana wapi? Songea. Kwa hiyo kuanzia hapo mji ukaitwa Songea, lakini asili ya huu mji ulikuwa ukiitwa Ndonde.
Asili ya mji ulikuwa ukiitwa Ndondi kabla ya kuitwa Songea. Kwa hiyo neno Songea ni lile neno ambalo alikuwa analizungumza Nduna Songea kwamba Songela tuzivulane.
Haswa ilikuwa Songela tuzivulane tukapigane vita, twende uwanja wa vita tukapigane. Sasa Wajerumani wakaita tu neno moja Songela, wakiwa wakimsikia mara nyingi anasema Songela tuzivulane. Kwa hiyo kauli aliyokuwa akiwaambia wanajeshi wake wakapigane, wajiandae kupigana vita, basi wakaubadilisha mji ukaitwa Songea kama matamshi yalivyokuwa, lakini mji halisi huu ulikuwa ukiitwa Ndonde, na wenyeji wa huu mji walikuwa wanaitwa Wandonde, ambao ndio wamebaki Wandendeule wa sasa. Na hao Wandendeule kwa sababu walivyofika hapa, Wangoni walivyofika hapa kutoka Afrika Kusini, waliwakuta Wandonde ambao ni Wandendeule ndio wenye mji.
ambao ndio wenye mji kimsingi.
Sasa walivyofika wakawapiga, wakawakimbiza, wakaenda milimani. Sasa Wajerumani walivyoanza kupigana na Wangoni, Wandendeule wakakaa pembeni, wakasema si nyie mabosi, nyie mabingwa wapiganaji, basi pambaneni. Nasema nende uli tufanyeje? Nende uli ndio Wandendeule. Ndende uli,
Kwa hiyo maana ile Ndendeule, ngoja tuwaone.
ngoja tuwaone, nende uli tufanyeje sasa? Wao wakakaa pembeni, basi Wangoni wakapambana, na lakini wakiongozwa na huyu Galauleli Luafu Mbano ambaye yeye kimsingi hakuuawa pamoja na wapiganaji wenzake.
Kabla tujaenda kwenye aina ya namna ambavyo waliuawa mashujaa wetu hawa, Wajerumani walikuwa wanataka nini hasa kwenye vita ya Majimaji?
Wajerumani kwa historia, ili kuiweka tu kwa ufupi, Wajerumani walitaka malighafi na masoko kutoka Afrika na Tanganyika. Kumbuka kwamba ilikuwa chini ya ukoloni la Kijerumani. Kwa hiyo walipata maliasili nyingi sana yakiwemo madini, lakini pia na mazao mengine ya biashara kama katani na pamba. Na hasa kule Kipatimo, swala ambalo lilisababisha wakagombana ni ile kung'oa miche ya pamba kwenye shamba la Mjerumani, sababu Mjerumani alikuwa akipata malighafi anazipeleka moja kwa moja huko Ulaya na kuweza kutengeneza Nguo ambazo baadaye zilirudi kuuzwa Afrika. Kwa hiyo walichokuwa kikitaka Wajerumani mpaka vita ikawepo ni kupata malighafi, lakini pia kuwatawala na kupata maximization of profit, gharama, yani kuongeza mapato na kuongeza faida, kwamba ili ni koloni lao sasa walinyonye mpaka mwisho, kwa sababu tayari ni koloni lao, wapate malighafi kule Ulaya. Afrika kulikuwa na mali nyingi, masoko, kuongeza pia masoko, lakini pia na madini ambayo waliyachukua huku wakati wakitawala sisi wa Afrika.
Nyamusiya Baltazari, mhifadhi mkuu wa makumbusho haya ya Majimaji Songea, akitupitisha kwenye stori ambayo pengine ilikupita kidogo wakati unasoma shule ya msingi na kupata historia pana ya taifa letu la Tanzania, hususan ya vita ya Majimaji. Kati ya kitu ambacho kilitia simanzi sana Songea, Ruvuma na Tanzania kwa ujumla ni mwaka 1906 ambapo mashujaa 66 kunyongwa hadharani na kuzikwa kwenye kaburi moja. Hii ilikuwaje? Kwa nini waliamua kuwanyonga hadharani na kwa nini waliamua kuwazika kwenye kaburi moja kumtenganisha na Nduna Songea ambaye kimsingi walimzika siku tatu baada ya kuwazika hawa?
Dhima na lengo kubwa la Wajerumani kuwanyonga hawa Watanganyika tena hadharani, Watanganyika ambao ni maskari wa kingoni, ilikuwa ni kuwaogopesha wapiganaji wengine kwamba waone hofu wasiweze kuwapinga wakoloni, sababu wakati wa koloni kulikuwa na madhara mengi na watu walipata madhara mengi, kwamba unalipishwa kodi, lakini pamoja na kodi unafanyishwa kazi za nguvu kama mashamba na kuchimba migodi, kutengeneza mabarabara na kadhalika. Kwa hiyo hii yote walipinga, na ndio maana wakawa wamepigana na Wajerumani. Na kabla hawajanyongwa hao waliwekwa gerezani kama takriban miezi mitatu wakiwa gerezani, na gereza lilikuwa limezungushiwa tu miti. Hata katika maonyesho tumeonyesha kwamba picha kwamba hili lilikuwa gereza, watu wanasubiri kuhukumiwa kwenda kunyongwa, limezungushiwa tu na miti, lakini wamefungwa minyororo shingoni na miguuni. Sasa baadaye ikatoka hati ya kifo, na aliyeweka hati ya kifo alikuwa gavana mmoja anaitwa Gustav. Huyu Adolf Gustav wakati huo ndo alikuwa akitawala Tanganyika. Kwa hiyo ikapelekea kwamba hao watu wasiwanyonge bila kuwafungulia mashtaka. Kwa hiyo hati ya kifo ilivyotoka ndio wakaanza kunyongwa wanne wanne, wakitundikwa kwenye kamba ambapo kuna mnara walikuwa wakinyongwa, alafu wanakuja kuzikwa hapa. Kwa hiyo watu 66 wote kwa pamoja walizikwa katika eneo hili ambako sasa makumbusho yamejengwa. Haya makumbusho yamejengwa mwaka 1980, lakini tarehe 27 Februari mwaka 1906 ndio hao mashujaa 66 walinyongwa hadharani mbele za halaiki, mbele za jamii zao, wakazikwa katika kaburi la halaiki. Songea, ambaye jina la mji wa Songea umechukua jina lake baada ya Wajerumani kuwa wamebadilisha jina, Songela Tuzivulane, yeye alikuwa akiitwa Galauleli Luwafu Mbano. Yeye alizikwa siku tatu baadaye, na pamoja na kwamba alizikwa katika kaburi lake la peke yake, bado yeye haikutosha kwa Wajerumani, walimkata kichwa na hicho kichwa kikapelekwa Ujerumani. Mpaka leo hicho kichwa kimepelekwa Ujerumani, na ndio maana hata mwaka jana wakati rais wa shirikisho la Ujerumani Frank Steinmeier alivyokuja hapa Songea aliwaomba radhi, lakini katika hotuba ya wananchi na wanajamii pamoja na familia ya Songea Luwafu Mbano waliomba warejeshewe kichwa cha ndugu yao, fuvu la ndugu yao, pamoja na kwamba wameomba msamaha.
Na kuna namna yoyote ambavyo pengine kichwa cha shujaa wetu Nduna Songea kina uwezekano wa kurudi, na kwa nini walikichukua kukipeleka kule?
Uwezekano wa kurudi kichwa utakuwa ni mkubwa, kwa sababu sasa hivi hata kuna harakati za kitaifa mpaka kuna kamati za kurejesha mikusanyo na masalia ya binadamu ambayo yamechukuliwa kutoka nchi za Kiafrika, lakini pia na Tanzania. Ufaransa tayari wameshaanza kurejesha, wamepelekewa katika nchi kama Malawi na kadhalika. Lakini sisi kwa sababu ni njia za kidiplomasia zinatumika, tuna uhakika kabisa kwamba hii mikusanyo pamoja na fuvu la Songea Mbano na mafuvu ya watu wengine ambayo yalichukuliwa basi yanaweza kurejeshwa. Sisi kama Makumbusho ya Taifa tuna ushirikiano na mashirika ya Ujerumani, tunaandaa onyesho la historia ya Tanzania. Sasa vitu ambavyo vitakuwa katika hilo onyesho la historia ni pamoja na vitu ambavyo vilichukuliwa huku, si masalia ya binadamu. Kwa hiyo hivyo vitu baada ya onyesho kuwa limewekwa kule Ujerumani, vikirudi Tanzania itakuwa ni njia mojawapo ya kurejesha mikusanyo. Lakini njia nyingine ni kwamba Taasisi pamoja na wizara pamoja na taifa kwa ujumla wakifanya mashirikiano mengine ya kidiplomasia, basi vitu hivi vitarejeshwa. Na ndio maana hata familia kama familia imeshaanza kuchukua hatua mpaka imekwenda Ujerumani kuangalia masalia ya babu zao, lakini wameshachukua DNA. Sasa pamoja na kuchukua DNA bado wanasubiri majibu kwamba DNA zikikubali au zisipokubali bado wataendelea na kufanya utafiti, kwa maana ya kufanya more searching kuona kwamba wanaweza kupata fuvu la babu yao na kuweza kulirejesha hapa. Kwa hiyo makumbusho, sisi kama makumbusho tuchukue rai kwa watu ambao wanawiwa na hasa mataifa ya Ulaya, basi waweze kurejesha mikusanyo hii kwa hiari pasipo hiana, kwa sababu muda wa vita ulikwisha, lakini kama waliyachukua kama zawadi au walipora, basi hivyo vitu sio vya kwao, vinapaswa kurudi katika maeneo halisia ili waweze kufanya shughuli zao za kimila. Kwa mfano, hata kuna vitu vingine vya kimila vimechukuliwa, wanasema vinawasumbua kule Ulaya, kwamba vinapaswa virudi katika nchi husika ili viweze kuongea lugha ambayo vinaijua. Sasa Kijerumani wapi na wapi na Kingoni, kwamba kama umechukua mkusanyo wa Kingoni huko Ujerumani, huko kwenye store au kwenye maonyesho, vinapaswa kuongea. Sasa katika mazingira tofauti haviwezi kufanya. Ndio maana hata watu wanasema kumekuwa na shida katika masuala ya matambiko, kwamba vitu kwa sababu havipo vingine vimechukuliwa. Kwa mfano mzuri ni yule mtu ambaye alikuwa mwana falsafa, mwana filosofia Kinjekitile ambaye alikuwa akiitwa Nasoro Kindamba Ali Ngwale. Walichukua mkoba wake. Ule mkoba ulikuwa na vitu kama 96. Sasa viko kule Ulaya, lakini watu wanapata shida wakipatimo, watu wa Nandete, watu wa Ngarambi wanashindwa kufanya matambiko sababu mizimu yao iko Ulaya. Kwa hiyo wanafikiria kwamba ni wakati sasa vitu ambavyo vimechukuliwa virejeshwe, ikiwemo na masalia kama fuvu la Songea Mbano.
Sawa. Umemzungumzia Songea Mbano ama Galauleli, yeye alizikwa siku 3 baada ya hawa 66 kuzikwa kwenye kaburi la pamoja. Kwa nini walimtenganisha na hili kundi la watu 66 ambaye yeye alikuwa ni kiongozi mkuu kwenye kupigania uhuru na amani ya eneo la Songea na Ruvuma kwa ujumla?
Yeye alizikwa siku 3 baadaye kwa sababu Wajerumani baada ya kuwa wameua ndugu zake na wanajeshi wenzake, walidhani kwamba huyu kwa sababu ni shujaa, ana mbinu nyingi za kivita, basi angeweza kuwasaidia kuwaongoza Wangoni wengine wamebaki. Sasa yeye kwa sababu hata familia yake, watoto wake kabisa wa kuzaa waliuawa siku hiyo, yeye akaona hawezi kuendelea kujidhalilisha na itakuwa sio utu wala uzalendo kuendelea kutumikia Wajerumani wakati ndugu zake wote maaskari wake hawapo, yeye aendelee kuwaongoza ambao wamebaki huko vijijini. Kwa hiyo yeye akakaa siku 3 bila kula. Kwa hiyo siku ya 4 wakaamua kumnyonga, lakini pamoja na kwamba walimnyonga, kamba ile ilikatika. Alikuwa ni mtu wa miujiza. Sasa kamba ilivyokatika mara 3 ndio akaamua kumpiga risasi, baadaye wakamzika, lakini siku moja baadaye wakafukua kaburi, wakakata kichwa na kikapelekwa Ujerumani. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea, jamii hii inataka fuvu lirejeshwe, na wanamtambua kwamba Songea ndiye alikuwa shujaa ambaye amewahangaisha sana Wajerumani mpaka wakakata kichwa chake kwenda kufanya utafiti.
Songea Mbano ama Galauleli mwenyewe ndiye huyu ambaye unayemshuhudia halisi. Kichwa chake kipo Ujerumani, lakini hapa upo mwili wake na masalia mengine ambayo kama taifa tunaendelea kumkumbuka. Na itakumbuka kwamba ziara ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anazuru hapa mkoani Ruvuma, kati ya sehemu aliyoitembelea ni hapa katika makumbusho ya Majimaji mjini Songea mkoani Ruvuma. Aliweka shada la maua katika kaburi la halaiki la watu 66, lakini vivyo hivyo akaenda kuweka shada la maua katika kaburi la Songea Mbano ama Galauleli, ambaye ndiyo miongoni mwa mashujaa ambao Wangoni, watu wa Songea, watu wa Ruvuma Tanzania, tunaendelea kumkumbuka kila uchwao. Hiyo ndio historia ya vita ya Majimaji iliyoanza mwaka 1905 mpaka mwaka 1907 ikakoma, lakini ilikuja kukoma hapa Songea baada ya kuanza kule Nandete, wilaya ya Kilwa. Baltazari, pengine una lipi la kuambia Watanzania kwa eneo kama hili ambalo lina historia pana na uhalisia wa picha kwa kile ambacho tunakishuhudia, kwa sababu mashujaa walishafanya walioyafanya. Sasa ni zamu yetu sisi Watanzania tuliosalia kuendeleza amani, tamaduni na kile ambacho ametuachia mashujaa wetu.
Ni sahihi kabisa, na huo ulikuwa ni usemi wa mababu zetu kwamba wao kazi zao wamemaliza, wajibu wao wamemaliza, wamepigana vita, lakini wajibu uliobaki ni sisi tuliopo na ambao tunaendelea kuwepo. Kumbuka hata baba wa taifa aliwahi kusema kama mtu hawezi kujua tamaduni zake, basi huyo ni mtu kama mfu tu, kwamba hata taifa kama haliwezi kujua tamaduni zake ni kama taifa mfu. Sisi Watanzania tunapaswa kuwaenzi mababu zetu kwa kuendelea kufanya yale yaliyo bora. Kama ni ofisini tufanye kazi kwa juhudi, lakini kama katika shughuli za kitaifa tufanye kazi za kimaendeleo kwa taifa. Watu wengi hawajui historia, hawapendi kujua historia. Historia wameandika Wajerumani waliotutawala, lakini sisi tumeanza kuandika historia yetu kwa sababu tunajua yale mambo ambayo tumeyafanya sisi na vizazi ambavyo vimefanya mambo mazuri ya ujasiri kwa kuweza kutetea hili taifa kwa kumwaga damu na kuweza kunyongwa hadharani huku akitetea maslahi mapana ya taifa letu. Nichukue nafasi hii kuwaalika Watanzania wote kokote waliko, hata ughaibuni, kwamba tuendelee kuwaenzi hao mababu zetu, lakini tuendelee kutembelea maeneo ambayo ni ya kihistoria. Hapa ni historia pana kubwa ya uzalendo, ni historia ambayo mababu zetu wametuwekea sisi vizazi vya sasa tuwaige, tuige mfano, lakini tutembelee maeneo haya na kuweza kujifunza historia adhimu ya uzalendo, historia adhimu ya kupambana na Wajerumani, kwa sababu mababu zetu hawakutaka kuonewa, mababu zetu hawakutaka kudharauliwa, waliamua kupambana kufa na kupona kwa kutumia silaha duni dhidi ya silaha za majeshi ya Kijerumani ambazo ilikuwa bunduki na mizinga. Wao wakatumia rungu, wakatumia mawe, lakini wakatumia pia ile nguvu ya kuunganisha, wakaita mashi machi. Yaani mashi mashi, kama wale Wangindo walikuwa wanasema mashi mashi, ngondo ya mashi mashi, vita ya maji maji kwa Kimatumbi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuwaenzi mababu zetu, tutembelee vituo vya kihistoria, hasa hapa makumbusho Majimaji tuweze kuona hilo kaburi la halaiki, lakini pia kuangalia huko ndani kuna picha na vifaa halisi ambavyo vitumika wakati wa vita Majimaji.
Asante sana Nyamusiya Baltazari, mhifadhi mkuu kutoka hapa hifadhi ya vita ya Majimaji Songea mkoani Ruvuma. Songela tuzivulane katika maisha, tuitumie pia hiyo sehemu ya kuhakikisha tunasogea mbele kupambana ili kufika kwenye kilele cha mafanikio. Hiyo ilikuwa ni historia na historia ni bado endelevu, na ukitaka kupata historia utasoma ama utashuhudia na kutembelea sehemu kama hizi. Mimi ni Ally Kashmiry, unionapo kuna jambo.